Kumsaidia mtu ambaye tayari ana tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume. Kwa kawaida kwa vijana huwa tunaangalia sababu, tunajaribu ku-crack, kumsikiliza kijana ili kuweza kujua, kuidentify, kuigundua sababu iliyomletea tatizo au upungufu wa nguvu za kiume ni ipi. Kwa hiyo tunashauri vijana wawe wanafanya mazoezi, ni miongoni mwa njia ambayo hata kwa mtu ambaye tayari ana tatizo hilo inawezekana limesababishwa na lipids, vyakula vya mafuta sana kwa wingi. Yaani kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba miongoni mwa sababu kuna meals, kuna aina fulani ya chakula ambacho kinaweza ikawa ni sababu kikitumika kwa muda mrefu, ikiwemo vyakula vya mafuta sana. Kwa hiyo kupunguza intake ya vyakula vya mafuta, lakini pia kufanya mazoezi sana, kufanya mazoezi na kuacha utumiaji wa sigara na pombe pia unaweza ikawa ni sababu ya kupata tatizo. Kwa hiyo kuacha utumiaji wa sigara na pombe, lakini pia kutafuta namna ya kuweza kuacha kabisa hali ya kujichua, yani ile chronic masturbation, kuachana nayo kabisa. Vijana wengi imekuwa ni ngumu sana na ni kwa sababu ya addiction, lakini inashauriwa sana vijana wenye tatizo hili la kujichua wafike kwenye vituo vya afya au hospitali ili waweze kukutana na wataalamu wa counseling ili waweze kuambiwa namna gani ambavyo wanaweza wakaacha tabia hiyo ya chronic, I mean masturbation. Na njia nyingine ni kujiondolea, yani kuangalia namna kujiondoa kwenye depression. Sababu mojawapo ya tatizo au upungufu wa nguvu za kiume ni kuwa na msongo wa mawazo. Yani kuwa na msongo wa mawazo ni sababu mojawapo. Kwa wanawake huwa ni kuna condition moja ambayo huwa inatokea kwa wanawake ambao wanakuwaga na misongo ya mawazo kwenye upande wa kushiriki tendo la ndoa, huwaga wanapataga kuna condition moja kitaalamu tunaita dry vagina. Yani kwa kawaida ni normal physiology, mwanamke anaposhiriki tendo la ndoa, wakati wa maandalizi ukuta wa uke unazalisha mucus, unazalisha umatemate, unazalisha utelezi ili kuweza kufanya kupunguza msuguano kati ya ukuta wa uke na uume. Sasa wakati mwingine mwanamke anapokuwa na msongo sana mawazo, unajua kupata hisia za kufanya tendo la ndoa ni issue ya kisaikolojia. It's about brain, ni ubongo ndo unahamuru zile sehemu sasa husika ziweze kuwa active, ikiwemo pia na kwa mwanamke kama uke na kwa mwanaume pia penis, uume uweze kusimama. It's about psychology. Kwa muda mwingine unapokuwa na msongo wa mawazo sana inaweza ikakuletea pia. Kwa hiyo mwanamke anaweza akapata dry vagina, unakuta unaweza ukamtumia muda mrefu kumwandaa, lakini bado uke wake haujazalisha mucus za kutosha. Ni tatizo pia. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa kufanyika. Kuna utumiaji pia hata wanaume wanashauriwa pia watumie baadhi ya matunda, ni muhimu sana kwao katika namna ambavyo wanaweza wakajiepusha na tatizo hili la upungufu wa nguvu za kiume, ikiwemo matunda mbalimbali kama vile matikiti maji, kuna maparachichi, kuna vitu vingi sana, lakini pia kunywa maji ya kutosha sana, kwa maji mengi sana ni muhimu sana pia. Kitu kingine ni kujipa muda mpana wa kupumzika, kwa sababu moja kati ya sababu ya upungufu wa nguvu za kiume ni kuwa bize kiakili na kimwili. Mara nyingi unakuta watu wengi sana wanatokaga asubuhi nyumbani wanaenda makazini, lakini wakirudi pia nyumbani kuna kazi wanazifanya usiku. Mwingine analala saa 4, mwingine analala saa 6 na anaamka saa 11. Kwa unakuta brain imetumia muda mchache sana kuweza kupumzika. Ikumbukwe kwamba ubongo ndo kiungo ambacho kina control mifumo yote mwilini. Kuna somo linaitwa somnology, somo la usingizi. Ukiwa umelala, ubongo unatumia huo muda kujimwambafai, yani kuweza kuregulate, sasa kurekebisha mifumo mbalimbali mwilini. Kwa hiyo ubongo ni central processor. Sasa unapokosa muda wa kutosha kulala, inaweza kukuletea shida kwenye upande wa mifumo mbalimbali, ikiwemo pia hata kuna tatizo moja ambalo kitaalamu linaitwa daytime somnolence.
Unakuta muda mwingine unakuwa na tabia kulala lala mchana, unaweza ukawa umekaa sehemu ukasinzia ukajikuta umelala hapo hapo. Kwa hiyo ni kwa sababu ya ubongo unashindwa kupumzika vizuri, yani unashindwa kufanya regulation vizuri ukiwa umelala, kwa sababu unakosa upati muda wa kutosha kwenye kulala. Kwa hiyo inaweza ikaathiri pia hata masuala ya nguvu za kiume. Kwa upande wa wazee kwa sababu uwezo wao kuligain, kurudisha ule uwezo wa kuweza kusimamisha uume kama zamani unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo wazee huwa tunawasupport, tunawapaga dawa, medications. Kuna dawa inaitwa Sildenafil, Viagra, jina lake la brand la biashara. Ni dawa ambazo tunawapaga kwa ajili ya kuweza kuwasupport kwa sababu uwezo wao wa kuligain ile uwezo wa kurudisha sasa kuelect kama mwanzo unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunawapaga hizo dawa. Lakini kwa vijana huwa hatushauri watumie hizo Viagra. Yaani tunashauri waje hospitali ili tuangalie tatizo ni nini na tuangalie tunaweza tukamcancel vipi, na aina gani vyakula ambavyo anaweza kutumia na vitu gani vya kufanya vya msingi ili uwezo wake, ile hali iweze kurudi vizuri kama hapo mwanzo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.